Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake na kutujalia kuweza kufunga katika mwezi huu wa Ramadhan, kwani hakika hizo ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika jambo muhimu ambalo tunahitajika kulifanya katika maisha yetu na ni jambo ambalo lenye kufungamana na funga ambazo tunazozifunga na kuzifanya kuwa miongoni mwa ibada ambazo ni kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kwamba ziko katika hali ya ukamilifu, ni suala la zakatul fitr. Watu wengi wanapaswa kuelewa vizuri kuhusiana na ibada hii ya zakatul fitr, kwani hakika ya hii ni ibada miongoni mwa ibada zilizokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha ibada hii kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa makusudio. Hivyo leo ningependa kugusia masuala muhimu ambayo yanahusiana na suala hili la zakatul fitr na kujibu yale masuala ambayo yanazunguka zakatul fitr. Suala la kwanza ambalo ningependa leo kulijibu, je, ni nini hii zakatul fitr? Zakatul fitr ni ile sadaka lazima tunaitoa ama tunasema zaka ambayo tunaitoa pindi ambapo unapofika mwisho wa Ramadhan, kwa maana ya kwamba ile siku ya mwisho wa Ramadhan inapokuwa imefika, basi jua pindi ambapo linapoenda kuzama, hapo ndio tunahitajika kutoa zakatul fitr kwa ajili ya kuwasaidia ama kuwapa chakula wale ambao watakaokuwa hawana uwezo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio zakatul fitr, ni ile zaka ambayo tunahitajika sisi kuitoa kwa ajili ya kuweza kutakasisha funga zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suala la pili, ni nini hikma ya zakatul fitr? Hikma gani ambayo ipo ndani yake kuhusiana na ibada hii ya zakatul fitr? Ibn Abbas radhiallahu anhu anazungumza, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifanya hii zakatul fitr kuwa ni fardh, kwa maana ya kwamba ni zaka ya lazima. Pindi ambapo mtu atakapotoa zakatul fitr, basi huwa hujitakasa kutokana na yale makosa aliyokuwa ameyafanya wakati wa kufunga, kama vile kusema maneno yaliyokuwa mabaya, kuzungumza vitu vilivyokuwa havifai, na hutoa sadaka hii ama zaka hii kwa ajili ya kuwalisha waliokuwa maskini na mafukara katika maisha yao. Kwa hiyo hikma ya zakatul fitr ni kule kujitakasa. Tunapozungumzia hikma ya zakatul fitr, tunazungumza kule kuitakasa hii ibada ili iweze kufika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama kupokelewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kwamba haina matatizo aina yoyote, haina kasoro aina yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao ibada zetu zitakuwa zinafika mbele yake hali ya kwamba zimetakasika. Suala la tatu, je, zakatul fitr ni lazima kwa mtu kutoa ama ni lazima kwa Muislamu kutoa pindi ambapo utakapofika muda wake? Naam, hii inatokana na Umar alipozungumza radhiallahu anhu, aliposema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya hii zakatul fitr kuwa ni lazima, kuwa ni fardhi kwa kila Muislamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ndivyo maulama walivyokubaliana kuhusiana na suala hili la zakatul fitr. Suala la nne, je, ni lini tunahitajika kutoa hii zakatul fitr? Zakatul fitr ni lazima itolewe pindi ambapo ama inakuwa ni fardhi kutolewa pindi ambapo jua litakapozama katika siku ya mwisho ya funga katika mwezi wa Ramadhan, kwa maana ya kwamba pindi ambapo mwezi wa Ramadhani utakuwa umefika mwisho, ile siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan jua litakapotua, kwamba baada ya hapo ndiyo Eid itakuwa imeingia, basi hapo inakuwa ni lazima kwa mtu kutoa zakatul fitr kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia uwezo wa kutoa zakatul fitr. Kwa hiyo ikiwa ni mtu ambaye ameoa kabla ya jua halijazama katika siku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhan, basi ni lazima amtolee mke wake zakatul fitr. Ikiwa mtu amepata mtoto katika siku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan kabla ya jua halijazama, basi ni lazima huyo mtoto aliyekuja duniani atolewe zakatul fitr. Ikiwa mtu kaingia katika Uislamu katika siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan kabla ya jua halijazama, basi naye ni lazima atoe zakatul fitr. Ikiwa mtu amekufa katika baada ya jua kuzama, kwa maana ya kwamba tayari jua limeshazama na siku ya Eid imeingia, huyo naye ama amekuja kufa katika wakati huo, basi huyo naye ni lazima atolewe zakatul fitr kwa mujibu wa maelekezo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maulama wetu. Katika suala hili la muda, ningependa kuongezea kitu kimoja zaidi. Labda tuseme kuna watu wamepewa dhamana ya Kukusanya pesa kwa ajili ya kutoa zakatul fitr pindi ambapo muda utakapofika wa zakatul fitr. Unaweza kupeleka pesa zako ama ukapeleka zakatul fitr yako kwa wale ambao walikuwa dhamana kukusanya hii zakatul fitr kabla ya siku 3 ama siku 2 kufika siku hiyo ya kutoa zakatul fitr yenyewe. Hilo limeruhusiwa kutokana na mafunzo ambayo tuliyapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na maulama mbalimbali wamezungumza kwamba hilo suala limeruhusiwa. Kwa hiyo pindi ambapo tutakapokuwa tunataka kutoa mapema, basi tunawapelekea wale ambao walipewa dhamana, na wao watakuwa wanazikusanya hizo zakatul fitr, na itakapofika muda, kwa maana ya kwamba jua litakapozama na kabla ya salatul Eid, basi watakuwa tayari wameshaweza kuzitoa hizo zakatul fitr kwa wale ambao walikuwa wahusika, kwa maana ya kwamba wahitaji mbalimbali ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaelezea ndani ya Qur'an pamoja na kupitia katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala la tano ni nani ambaye anahitajika kutoa hii zakatul fitr? Kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ametuelekeza kutoa sa'i moja ya tende ama sa'i moja ya vitu ambavyo vilivyokuwa vikitumika wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa vyakula ambavyo vilivyokuwa mashuhuri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hii zakatul fitr ni lazima kwa kila aliyekuwa Muislamu, kwa kila ambaye aliyekuwa ni mtumwa ama aliyekuwa ambaye si mtumwa, kwa yule ambaye aliyekuwa mwanaume na mwanamke, kwa yule ambaye aliyekuwa mkubwa na mdogo, maanake hao wote wanahitajika kutoa zakatul fitr kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imam Shafi amezungumza, amesema ya kwamba hivyo kwa kila Muislamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia uwezo wa kutoa zakatul fitr anahitajika kutoa ama kutolewa zakatul fitr kutokana na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na zakatul fitr inahitajika kutolewa na Waislamu. Kafir hana haja ya kutoa zakatul fitr kwa sababu hii zaka imewekwa kwa ajili ya kutakasa ibada ya huyu ambaye alikuwa Muislamu. Kwa hiyo ambaye alikuwa si Muislamu hana haja ya kutoa zakatul fitr. Imam Shafi rahimahullah anazungumza, anasema ya kwamba kila mmoja ambaye atakayekuwa amefika mwisho wa Ramadhan, katika ile siku ya mwisho wa Ramadhan, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala akajiangalia na kujitathmini na kuona ya kwamba ana uwezo wa kutoa zakatul fitr, basi atoe zakatul fitr. Ikiwa na uwezo wa kuwa tayari ana chakula cha kutosha kwa ajili ya familia yake na pamoja na yeye mwenyewe, basi atoe kwa ajili yake yeye pamoja na familia yake hiyo zakatul fitr. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza pamoja na maulama kuhusiana na suala hili la wale ambao wanahitajika kutoa zakatul fitr. Suala la sita, je, ni kiasi gani tutoe katika suala hili la zakatul fitr? Sawa, tumekubali kutoa zakatul fitr na tumeelewa ya kwamba ni wajibu kwetu ama ni lazima kwetu kutoa zakatul fitr katika maisha yetu. Sasa ni kiasi gani ambacho tunahitajika kutoa? Kiasi ambacho tunahitajika kutoa ni kiasi cha saa moja ya chakula. Saa moja ya chakula kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza katika hadithi zake. Abu Sa'id al-Khudri anazungumza, anasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitoa zakatul fitr kwa kutumia chakula, kwa maana ya kwamba kipimo cha chakula. Walikuwa hawatoi zakatul fitr ya aina nyingine, kwa maana ya kutumia vifaa ama kutumia mali nyingine, la, walikuwa wakitoa chakula kuwapa wale ambao wenye mahitaji ya chakula, kwa maana ya kwamba kuwapa maskini na mafukara, ili na wao waweze kula vizuri na waweze kufurahikia katika siku hiyo ya Eid al-Fitr. Kiwango ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokizungumzia ni hiyo saa moja. Saa moja tukiangalia ni takriban inafika kilogram 3. Tukipima ama kipimo alichozungumza maulama kutokana na hicho ambacho alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam inafikia kilogram 3. Kwa hiyo kama unatoa mchele ambao ulikuwa mzuri kwa ajili ya kumpa maskini, basi itolewe kwa kila mtu kilo 3 kumpatia maskini, ili naye aweze kufurahikia, aweze kuwa na chakula katika siku hiyo ya Eid, siku ambayo ni ya furaha kwa Waislamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala muhimu la saba kuhusiana na suala hili la zakatul fitr ni vitu gani ambavyo tunahitajika tutoe ama vyakula gani ambavyo tunavyohitajika tutoe kwa ajili ya zakatul fitr pindi ambapo inapofika wakati wa kutoa zakatul fitr. Hayo yameshaelezwa kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wao kulikuwa kuna vyakula ambavyo ni maarufu vinavyotumika Jamii yao, basi ndio walikuwa wakitoa kwa ajili ya kuwapa maskini wakati huo. Na sisi hivyo hivyo maulama wanatueleza ya kwamba tutoe kile chakula ambacho ni maarufu katika jamii yetu. Kwa hiyo tukiangalia mfano kama hapa Tanzania, chakula kilichokuwa maarufu ni mchele, kwa maana ya kwamba watu hutumia zaidi mchele katika maisha yao ya kila siku. Basi ni vizuri kwetu tukichagua mchele ambao ulikuwa katika grade nzuri na tukawapa wale ambao walikuwa maskini. Kwa hiyo kwa kila mtu atoe kilo 3 kwa ajili ya zakatul fitr wakati ambapo utakapofika wa kutoa na kuwapa maskini. Suala la nane ambalo watu wengi huwa wanajiuliza, je, kama mimi sitaki kumpatia mtu mchele nikampa kama zakatul fitr, bali nilikuwa nataka nimpatie pesa taslim, kwa maana ya kwamba labda huenda ikawa tayari huyu maskini ambaye nataka kumsaidia mchele ikawa tayari anao mchele, kwa hiyo nikimpatia pesa anaweza kuchukua hizo pesa na kwa ajili ya kununua vitu vingine, labda kununua kitoweo kwa ajili ya kula. Je, hili linaruhusika katika Uislamu? Kwa mujibu wa mafunzo ambayo aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake mbalimbali na kwa mujibu wa yale ambayo walikuwa wakiyafanya masahaba radhiallahu anhum wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maulama walichokizungumza kuhusiana na zakatul fitr, haturuhusiwi sisi Waislamu kutoa pesa kumpa maskini wakati huo wa kutoa zakatul fitr, bali tunachohitajika kukifanya ni kwamba tunahitajika tutoe chakula kumpatia maskini wakati huo ambao utakapofika wa kutoa zakatul fitr. Hivyo tunahitajika tutoe chakula na wala sio pesa. Haturuhusiwi kabisa kutokana na sheria ya Kiislamu kwamba sisi tutoe pesa wakati wa kutoa zakatul fitr. Tunaruhusiwa kama kutakuwa kuna mtu ambaye amewekwa mahsus kwa ajili ya kukusanya pesa na kuchukua na kununua vitu kwa ajili ya maskini na kutoa zakatul fitr wakati utakapofika wa zakatul fitr, tunaruhusiwa kumpatia pesa huyo ambaye aliyekabidhiwa hiyo amana, na yeye baada ya hapo atachukua hizo pesa na kwenda kununua zakatul fitr, kwa maana kwamba kununua chakula kwa ajili ya kutoa zakatul fitr wakati utakapofika wa kutoa hiyo zakatul fitr. Hilo tunaruhusiwa kufanya, lakini haturuhusiwi kutoa zakatul fitr sisi wenyewe katika uhalisia wa pesa, kwa maana ya kwamba badala ya kumpa mtu chakula kama vile mchele ukampatia pesa, hilo haliruhusiwi. Na ni vizuri kwa mtu kuweza kuitoa hii zakatul fitr mwenyewe, kwa maana ya kwamba labda mimi leo nataka kutoa zakatul fitr, basi ni vizuri kwangu mimi niende nikanunue mchele na nikampatia maskini. Hilo lina ubora zaidi na ujira mkubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda kumpatia mtu mwingine kufanyia kazi hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ilipotoka amri ya kutoa zakatul fitr imemhusisha kila mtu ambaye mwenye kuhusika. Kwa hiyo ukifanya we mwenyewe, basi hilo la kheri zaidi, japokuwa hiyo njia nyingine ya kumpatia mtu wa kusaidia kutoa zakatul fitr pia imekubalika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Suala la tisa ambalo ni suala muhimu kabisa linalohusiana na suala la zakatul fitr, nayo hilo ni suala linalohusiana na suala la muda wa kutoa zakatul fitr. Katika suala la muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hali ya umakini kabisa ya kwamba tunahitajika kutoa zakatul fitr wakati ambapo itakapofika mwisho wa Ramadhan, kwa maana ya kwamba jua litakapotua katika mwezi wa Ramadhan, basi ikawa ndio siku ya mwisho wa Ramadhan, basi huo ndo wakati ambao tunahitajika kutoa zakatul fitr na kuwapa wale ambao wanastahili kuwapatia hiyo zakatul fitr. Na hiyo muda huo utaendelea mpaka kabla ya sala ya Eid, kwa maana ya kwamba, na ndio maana katika sala ya Eid ya Eid al-Fitr ni sunna kuichelewesha kidogo ili watu waweze kutoa zakatul fitr. Kwa hiyo tunahitajika, tumepewa muda kuanzia jua litakapotua mpaka wakati wa kabla ya salatul Eid. Huo ndio muda ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema utakapotoa zakatul fitr, basi hiyo itahesabika kuwa ni zakatul fitr mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya sala ya Eid, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza kwamba itahesabika kuwa kama sadaka zingine mtu atakuwa ametoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayahusia, na hayo ndiyo ambayo yenye uzito zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi katika maisha yetu, tusije tukapitisha huo muda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tutakosa ujira uliokuwa mkubwa, tutakosa baraka zilizokuwa kubwa katika ibada ambazo tulikuwa tumezifanya ndani Ya mwezi huu wa Ramadhan. Suala la 10 ni nani ambaye anayepaswa kupewa hiyo zakatul fitr? Sasa tunataka tutoe zakatul fitr tumpatie yule ambaye anayepaswa kupewa hiyo zakatul fitr. Ni yupi? Yule ambaye anahitajika kupewa hiyo zakatul fitr kwa mujibu wa mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa maskini, mafukara, watu ambao wenye madeni makubwa katika maisha yao, hawana uwezo wa kununua chakula, yani haya madeni yanawapelekea mpaka hawana uwezo wa kuweza kununua chakula, nao wanaweza kupewa hiyo zakatul fitr, pamoja na watu ambao japokuwa wanafanya kazi lakini mishahara yao haiwatoshelezi, haiwezi kuwafikisha mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hawa pia wanaweza kupewa hiyo zakatul fitr, lakini wote hao wanaanguka katika mafungu ya watu ambao walikuwa maskini, hawana uwezo, pamoja na wale ambao walikuwa mafukara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio ambao wanapaswa kupewa zakatul fitr. Na tukiangalia katika jamii zetu tunaona subhanallah, kuna maskini wengi, kuna mafukara wengi, basi tuwapelekee zakatul fitr hawa ambao watakaokuwa wanahusika ama hawa ambao watakaokuwa wanapaswa kupewa hiyo zakatul fitr wakati utakapofika. Ni wapi niipeleke hii zakatul fitr? Kwa maana ya kwamba nimpe nani, sehemu gani? Hili ni suala ambalo huenda baadhi ya watu wakawa wanajiuliza, ni nani ama ni wapi ambapo niipeleke zakatul fitr? Kokote ambapo imelazimika kuitoa zakatul fitr na kusaidia maskini, basi huko ndipo ambapo inapaswa kuipeleka, kwa maana ya kwamba unaweza ukaitoa kokote ambapo ulipo, hata kama utakuwa umesafiri kwenda nje, kuna wahitaji, basi unawapa hiyo zakatul fitr. Kwa hiyo hili ni suala ambalo ni jepesi kabisa, kwamba mtu akawa amesafiri, hata akiwa hapo mtu nje na anataka kutolewa zakatul fitr sehemu nyingine ambapo kuna wahitaji zaidi, basi naye watu wanaweza kumtolea huku ambapo walipokuwepo. Kwa hiyo natarajia kwa haya machache ambayo tumeyazungumzia kuhusiana na suala za zakatul fitr yatatupatia fursa ya kuweza kuitekeleza ibada hii ya zakatul fitr vile inavyohitajika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie funga zetu na ibada zetu mbalimbali katika mwezi huu wa Ramadhan. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofaulu mbele yake hapa duniani na kesho akhera. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.